Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Mungu wetu. Shalom, shalom. Ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya tena, na ni siku ambayo Mungu anaenda kutusikilizisha tena maneno yake ya uzima, ili tuweze kuwa na uzima kwenye mahusiano yetu, uzima kwenye ndoa zetu, na uzima hususan kwenye swala zima la familia. Asubuhi ya leo ninakuletea ujumbe unaosema kwamba ukimpata aliye hivi umempata unayemtafuta maishani mwako. Ukimpata aliye hivi umempata unayemtafuta maishani mwako. Namaanisha kwamba hili somo ninalolifundisha kuna vipengele ambavyo utakavyonisikiliza utaanza kugundua, utaanza kujua kwamba umempata uliyekuwa unamtafuta au haujampata ambaye ulikuwa unamtafuta kwenye maisha yako. Lakini ninaenda kuongelea vipindi mbalimbali na vipengele mbalimbali ambavyo ukivisikiliza sasa jua kwamba uliye naye ndio huyo na ambaye ulikuwa unamtafuta ndio huyo wa maisha yako. Na ndio maana somo langu limesema ukimpata aliye hivi umempata unayemtafuta maishani mwako. Kila mtu anahitaji kuwa kwenye ndoa au mahusiano ambayo yatamfanya ajisikie yuko huru na salama. Yaani kila mtu na kila mtu mmoja anahitaji kuwa kwenye ndoa au kwenye mahusiano ambayo atajiona yuko huru na atajiona yuko salama. Lakini pia changamoto nyingine kwenye ndoa au mahusiano ni kuwa na mtu anayedhani au mkamilifu. Changamoto kubwa kwenye mahusiano ya ndoa, changamoto kubwa kwenye mahusiano ya uchumba, ni kuwa na mtu ambaye anadhani wewe u mkamilifu. Yaani watu wengi wanaingia kwenye mahusiano ya ndoa, mahusiano ya uchumba wakidhani kwamba wanaoingia nao ni wakamilifu. Na mtu asiyejua kuwa tunakutana na kwenye ndoa au mahusiano kwa ajili ya kutafuta wakamilifu na sio kuwa mkamilifu. Sikiliza nikwambie jambo moja. Tunaingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa au kwenye mahusiano si kwa sababu sisi ni wakamilifu au tunatafuta mkamilifu. Hapana. Ukiingia kwenye ndoa unatafuta ukamilifu au unatafuta mtu mkamilifu, hauwezi kumpata na huwezi kuwa salama sana kwenye maisha ya ndoa yako au maisha ya mahusiano, kwa sababu mahusiano yako au ndoa yako inaanza kuwa na shida pale ambapo utaanza kuhisi au kuanza kutafuta mtu aliye mkamilifu, ambaye unatafuta mtu ambaye hana kasoro, unatafuta mtu ambaye hana shida, unatafuta mtu ambaye hana mapungufu. Huyo mtu huwezi kumpata. Na ndio maana nikakwambia kwamba angalia sana, changamoto nyingi sana za kwenye ndoa zinatokea pale ambapo watu wengi wanatafuta watu wakamilifu. Watu wakamilifu. Cha msingi tu cha kujifunza ni kwamba kwenye mahusiano au ndoa au unapoingia kwa ajili ya kutafuta wakamilifu na sio kuwa wakamilifu, ukae ukijua kwamba unapotafuta yule mtu ambaye amekamilika kwenye kila kitu hauwezi kumpata, kwa sababu kila mwanadamu kizuri unachokiona mahali popote kina kasoro ndani yake. Ndio maana kwenye somo langu fulani nishafundisha kwamba ukitaka kuchuma uhariri lazima upambane na miiba. Manake kila kitu kizuri ambacho kiko pale juu au kiko mbele yako kinakuwa na kasoro ndani yake. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano au unapoingia kwenye ndoa, angalia kwamba usitafute mtu aliye mkamilifu. Nafikiri tutakuwa tumeelewana sasa hapo. Kwa hiyo mtu yeyote anaingia kwenye mahusiano ya ndoa au mahusiano ya uchumba akitegemea kutafuta mtu mkamilifu ni mtu ambaye amepoteza kabla ya kuanza na amepoteza kabla ya kufanikiwa. Kwa hiyo sasa, siku ambayo utakuwa mkamilifu kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako ndio siku ambayo utaanza kuona mahusiano yako au ndoa yako inaanza kuyumba kabla haijashindikana na kutamani kutoka kabisa. Narudia tena, siku ambayo utakuwa mkamilifu kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako, ukawa ukijua kwamba ndio siku ambayo umeanza safari ya kuyumba na safari ya kuanza kujua kwamba kumbe huyu mtu anikubali au huyu mtu anipendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakunaga ukamilifu. Watu tunabebana, watu tunabebeana madhaifu, tunatunziana, tunafichiana. Ndio maanake sasa siku ambayo wewe utatafuta, yani siku ambayo utajua kwamba hapa kuna ukamilifu au unatafuta ukamilifu, ndio siku ambayo tayari utaanza shida ya kuona mahusiano au ndoa yako inaanza kuyumba. Hivyo basi, kimsingi kama utakutana na mtu ambaye at least mtakuwa mpo tayari kushare haya kwa pamoja, na hakikisheni kwamba tayari mahusiano yenu yanakuwa yana afya njema na yanakuwa yana ushindi na uhuru mkubwa sana. Kwa hiyo siku ya leo nataka sasa nikuonyeshe kwamba siku ukitafuta aliye mkamilifu hauwezi kumpata kabisa. Kwa nini hauwezi kumpata kabisa? Ni kwa sababu tayari kwamba wewe unatafuta kitu ambacho kipo kwenye ukamilifu. Leo sasa nataka unielewe na unisikie kwamba ninakupa vitu kama vinne hivi ambavyo ukiingia kwenye mahusiano, badala ya kuangalia madhaifu au mapungufu ya mtu, jaribu kuangalia hivi vitu vinne ninavyokwenda kukufundisha leo, na kupitia hivi vitu vinne uviangalie kwa makini, alafu anza kujichunguza wewe kama unavyo, alafu ndipo utakavyoanza kumwangalia yule ambaye unayemhitaji kama pia vile vile anavyo. Jambo la kwanza la kuangalia kwenye mahusiano, yani kujua kwamba niliyekuwa namtafuta ndio huyu hapa. Jambo la kwanza na la msingi kabisa, tunaangalia kitu kinachoitwa chemistry. Kwa nini chemistry? Kuwa na chemistry inamaanisha kuendana, yani tafuta mtu mnayeendana kwenye mahusiano ya yote ile, yani kwenye ndoa. Yani ukianzisha mahusiano yoyote, jaribu kuangalia hili jambo, je, mnaendana? Issue ya chemistry, yani kuendana, mnaendana. Kama hamtaendana, jua tu kwamba tayari kutakuwa kuna shida. Kama hamuendani, vigumu sana kusikilizana, na kama hamtasikilizana, ni vigumu sana kuishi kwa amani na furaha. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulijifunza leo kwamba uliyekuwa unamtafuta ni sahihi kwako au uliyekuwa unamtafuta ndio huyo, badala ya kuangalia kasoro, badala ya kuangalia mapungufu, cha kwanza kabisa angalia mambo ya chemistry. Je, mnaendana? Mnasikilizana? Mnakubaliana? Mnakaa chini? Mnatatua mambo? Au ukianza jambo linamaliza mwezi mzima haliishi? Kwa hiyo ni vigumu sana kuwa na mtu kwenye mahusiano ambapo hamwezi mkasikilizana na hamwendani. Kama chemistry zenu haziwezi kumata, haziwezi kuwa, yani kuwa kwa umoja, hamwezi kukaa chini mkalielewa jambo au mkalitengeneza jambo, jua tu sahihi kwamba mahusiano yenu hayawezi kufika mbali. Yaani utaishia hapo hapo. Utakuwa ni mtu wa malalamiko, utakuwa ni mtu wa kujisemesha mwenyewe, utakuwa ni mtu wa kuona kwamba ukubaliki, upendwi. Ni kwa sababu unatumia nguvu kwenye mahusiano ambayo sio ya kwako. Utakuwa unatumia yani vitu vingi kuonyesha kwamba love, kuonyesha mapenzi, lakini kama hakuna chemistry kati yenu wawili, manake kuendana, hamwezi kushabihiana kwenye jambo lote. Ni vigumu sana kuyaendesha hayo mahusiano, au ni vigumu sana kuendesha hiyo ndoa. Na ndio maana unakuta wanandoa wengi wanashindwa kuelewana. Huyu analeta pointi yake, anajua kwamba itakubalika, anashangaa inapingwa kwa sababu ya chemistry, haziendani, hazifanani, hamsikilizani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapelekea kwamba hatua ya kwanza unaweza kumpata aliye wa kwako wa aina hiyo. Kama hawezi kuwa na hiyo mfanano, maana yake hamwezi kwenda. Chemistry inawafanya msitumie nguvu kubwa sana kusikilizana na kuelewana. Ukiwa na mfanano, mkiwa mnafanana kwenye mambo fulani fulani, mnaweza msifanane kwenye kila kitu, lakini kuna mambo kama mawili, matatu, manne, matano lazima mfanane. Na ukiona kwamba mfanani, ni ngumu sana kusikilizana na kuelewana. Mkiwa na chemistry ni rahisi kuvumiliana na kuchukuliana, kwa sababu kwenye chemistry hakuna anayehisi kuwa mwenza au mpenzi wake ni mzigo kwake. Unajua kufanana, yani unapomuona mwenzako ndio wewe na mwenzako kwa kuona yeye ndio wewe, tayari mnatengeneza kitu kinachoitwa bondi, na hiyo bondi inatengeneza kitu kinachoitwa upendo ambao hautaona madhaifu ya mwenzako hata kama na jicho moja, hauwezi kuliona kwa wakati huo.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu chemistry inawapelekea sasa nyinyi wawili kuona kwamba mwenzangu sio mzigo kwangu na huyu sio mzigo kwangu. Asilimia kubwa ya watu wanaona mwenzake ni mzigo kwake au mwenzake kwamba hawezi kumbebea madhaifu, ni wale watu ambao hawaendani, hawashabiriani, yani hawabebani, hawakubaliani, hawasikilizani. Na ndio maana yake mahusiano ni kama mtu anayeendesha baiskeli, na mambo ya chemistry ni kama hivyo. Sasa ninavyoongelea kwamba baiskeli ina pedo mbili, ya kushoto na ya kulia. Maana yake kuna moja inapanda na kuna moja inashuka. Ukiona zimekuwa balance zote, hamna wa kushusha na hamna wa kuinua, maana yake utegemee kwamba hakuna mwendo. Huwezi kwenda ukiwa balance hivi kwamba unaendesha baiskeli eti ukiwa tu balance hivi. Unaweza ukadumbukia kwenye shimo au unaweza ukapata shida ukaanguka. Au huwezi tu kusema kwamba eti nimesimamia eneo moja kwamba hakuna kupeleka kushoto wala kulia, hakuna mbele wala nyuma. Yaani kwamba umesimama kwenye baiskeli, umesimamia tu pale pale, hamna kushuka wala kumpanda. Ukawa ukijua kwamba ni vigumu sana kuendelea na safari hiyo, kwa sababu tayari kwamba unatengeneza ugumu ambao hautaweza kwenda. Na ndio maana yake sasa hata kwenye ndoa kama hakuna mtu anayeshuka na anayepanda, mkae mkijua hamwezi kukubaliana kwenye jambo lolote. Kwa hiyo hata kwenye ndoa ambayo tayari ni ya miaka mingi, ya miaka miwili mitatu, mwaka mmoja, lazima mmoja awe juu na mmoja awe chini. Ni sasa na pia mizani. Mizani kuna kile kinachoshuka ndio kinabaki, kile kinachopanda ndio kinaondoka. Kwa hiyo angalia wewe sasa, unapanda au unashuka au unaendesha. Kwa hiyo ukawa ukijua kwamba ni vigumu sana kuyaendesha mahusiano ambayo yanakuwa ni ngumu kutokuelewana na kutokuwa kwenye hizo. Kwa hiyo unatumia nguvu kubwa, unatumia uwezo mkubwa, unatumia fedha, unatumia mali, ni kwa sababu tu hamna kitu ambacho kinawafanya mwendane. Kwa hiyo jambo la kwanza, angalia chemistry. Angalia mfanano wenu, angalia mambo ambayo mlionayo. Je, mnafanana? Mnaelewana? Au ndio dakika tano nyingi vurugu zimeshatokea na mwisho wa saa unajikuta kwamba kila mtu anakuwa kwenye mambo ambayo sio. Jambo la pili la kuangalia kwamba uliye naye ndiye au ndiye sahihi, jambo la pili la kuangalia ni character. Tunaangalia kitu kinaitwa character. Character ni tabia shirikishi zinazoendana. Character ni tabia shirikishi zinazoendana. Kwa hiyo kwenye mahusiano ya ndoa, hususan mahusiano yanayoanza, kwa wanandoa mnaonisikiliza, maana yake ni kwamba sio kwamba nawafundisha, ni kwamba wanandoa mnaonisikiliza sasa hivi kwamba kwa habari ya character, yani tabia zishirikishi, ninaongelea kama wewe hizo tabia hauna, maana yake umeshaingia na umeshakaa. Kwa hiyo wewe sawazisha, rekebisha, jaribu kutengeneza mfumo mpya wa kuona kwamba nichukue hiki nikiweke hapa. Lakini inaongelea zaidi wale ambao wameathirika na mahusiano, wale ambao wanaingia na wale ambao tayari wameshaingia. Kwa hiyo angalia wewe ambaye uliepo, wewe ambaye unataka kuingia, angalia character. Character nimekwambia ni tabia zinazo, yani tabia shirikishi. Kwenye mahusiano lazima kuwe na kitu kinachoitwa tabia zinazoendana. Mama kuwa na tabia shirikishi zinazoendana. Mkikosa kuendana katika namna mnavyoshirikiana kwenye hayo mahusiano au ndoa, itakuwa ni vigumu kujenga mazoea ya pamoja na kuweza kufurahiana. Tabia ndizo zinazowafanya, tabia ndio zinazoamua mtafanikiwa kiasi gani wewe na huyo mwenza wako au mpenzi wako kuishi kwa furaha na amani ndani ya ndoa au mahusiano. Kwa hiyo tabia hizi shirikishi, angalia kuna vitu ambavyo mkishirikiana vinaenda, mkishirikiana vinafaulu, mkishirikishana vinapanda. Kama vinasimama pale pale, ukawa ukijua kwamba ndani ya mwenza wako hakuna vidokezo vinavyoendana na wewe, ukawa ukijua kwamba hata kama mkianzisha haya mahusiano, mahusiano yenu hayatakuwa na mantiki nzuri, kwa sababu tayari kwamba hakuna tabia shirikishi zinazoweza kuwafanya mkafanikiwa. Na watu wengi wanaanzisha mahusiano pasipokuwa na malengo ya kwamba mahusiano yetu, unajua usianzishe mahusiano kwa sababu ya lengo tu ya kutimiza tamaa za mwili, ngono. Usifanye hicho kitu, ni utapata hasara kubwa. Nitakuelezea baadaye madhara ya watu ambao wanafanya hiyo kitu, wanajua kwamba wao wanajua kwamba wanachokifanya ni sahihi, kumbe hata sio sahihi. Kwa hiyo ukawa ukijua kwamba usianzishe mahusiano kwa lengo la kutamani kutimiza tamaa za mwili. No. Mahusiano unayoanza, anza mahusiano na mtu ukijua kwamba mahusiano yangu, lengo la mahusiano yangu tufikie hatima ya kuoana. Lengo la mahusiano yangu tufikie hatima ya kuwa kwenye kipengele fulani na tushirikishane. Mnashirikishana je? Ushirikishani wenu mnaoshirikishana je? Mnaweza mkajenga pamoja, mnaweza mkafanya biashara pamoja, mnaweza mkastawi pamoja, mnaweza mkaenda pamoja. Kama hivyo vitu havipo, ukawa ukijua kwamba character haziendani, tabia haziwezi kuendana. Na tabia, ndugu yangu, ni kitu ambacho huwezi kumkemea pepo, si pepo la tabia. Hapana, tabia ni kitu ambacho huwa kinabadilika kuendana na mtu yeye mwenyewe anataka kuwa nani, anataka kubadilikaje. Kwa hiyo kama tabia hizi shirikishi hazipo kwenye mahusiano yenu, vidokezo, viashiria kama havipo ndani ya mwenza wako au kwa wewe mwenyewe, ukawa ukijua kwamba mahusiano yako yatakuwa magumu sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitaweza kufaulu pale, ni kwa sababu ya kwamba hizo tabia haziendani. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa kidogo. Kwa hiyo jinsi unavyoshirikiana na mwenzi wako kwenye mahusiano, kwenye ndoa, inaonyesha kabisa upo pamoja naye na mpenzi wako, naye na yeye anaweza akafanya kitu. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye mahusiano, tunavyoongelea tabia shirikishi, maana yake ni kwamba tunaongelea kwamba unavyomshirikisha mwenzako jambo au yeye anavyotaka kufanya jambo, na hilo jambo likiwa pamoja, mkilifanya, je, ukubwa wa hilo jambo unakuwaje? Na kama hilo jambo haliwezi kwenda juu, linakuwa liko chini na linakuwa katika ubishi, mashindano, ukawa ukijua kwamba bado wewe na mwenza wako hakuna tabia shirikishi. Kwa hiyo character ni jambo la pili kuangalia mahusiano yako yakoje na huyo uliye naye. Jambo la tatu ni naongelea jambo la tatu, capacity. Capacity maana yake ni kwamba ninaongelea uwezo wa kujitoa na kuvumiliana. Kwenye ishu ya mahusiano ya aina yoyote, kuna jambo linaloitwa kujitolea na kuvumiliana. Hata kama mtu hajakuoa, kuna kitu kinaitwa kujitolea au kuvumiliana. Naomba hapa kwenye kujitolea nifafanue kidogo. Siongelee ile mwana binti kutoka kwenu kwenda kufanya kazi kwa mwanaume au kuanza kumfanyia vitu ambavyo bado hujaingia kwenye ndoa. Ninaongelea hizi nilizoongea hapo nyuma, tabia shirikishi. Nimeongelea mambo ya chemistry, kwamba kuna vitu ambavyo kabisa unajua kabisa mimi ninacho, huyu kama ni mwenza wangu au kama ni mtu ambaye naenda naye mahali, capacity yangu ikoje kwake, naweza kujitoa kwake, naweza kumvumilia. Rafiki, kama hauwezi kujitoa kwenye mahusiano ambayo lengo lenu kuelekea kwenye ndoa, na kama hauwezi kuwa mvumilivu kwenye swala la mahusiano kuelekea ndoa, usiingie kwenye hayo mahusiano, kwa sababu unatengeneza kitu ambacho kitakuwa maumivu kwako au kitakuwa bomu kwako. Kwa hiyo tumeona watu wengi ambao capacity zao haziendani, yani hawana ile kuvumiliana, hawana ile kujitoa. Kwa hiyo unajikuta kwamba mahusiano yameelemea upande mmoja. Na siku zote mtanisamee tu wa mama wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanaamini kwamba mwanaume akimtamani au akimtaka au akimanzisha naye mahusiano, yani anawaza kwamba mizigo yote ni mwanaume anatakiwa kuibeba, sio kula, sio kuvaa, sio sijui nini, amepata changamoto fulani ya kodi, sijui ada, sijui nini. Yani yeye anambebesha mzigo mtu ambaye anajua kabisa kwamba jambo hili hawezi kulifanya. Wakati mwingine anakuwa kama anamkomoa mtu. Kwa hiyo kwenye issue ya hii capacity, ina maana kwamba lazima wewe mtu unayeingia na mtu kwenye mahusiano ukubali na wewe kujitoa, kujitolea, kufanya kwa ajili yake. Hayo mahusiano ya kuelemea upande mmoja hayawezi kudumu, kwa sababu unaonekana ni mzigo, unaonekana kwamba ni tatizo, unaonekana kwamba yani umepata auheni kwamba I say nimepata pa kupumulia.
Kwa hiyo usikubali kuingia kwenye mahusiano ambayo yatakuwa na mzigo, uelemewa upande mmoja. Kwenye mahusiano lazima hii tabia iwepo ya kuvumilia na ya kujitolea. Kwa hiyo kama hiyo haipo, ukae ukijua kwamba uwezo wa kumsaidia na kusaidiana pamoja kama mke na mume utafanya muwe huru na kujivunia kwa kila mmoja wenu kuwa kwenye ndoa au mahusiano. Yaani uwezo wa kujitoa kwenu, uwezo wa kuwa huru na mwenzako, kumsaidia, kumsupport, amepata tatizo, kama una uwezo wa kufanya fanya, una uwezo wa kulitenda litende. Usianze kusema tu kwamba kwa sababu yeye ni mwanaume siwezi kufanya, au kwa sababu yeye mwanamke huyu anafanya kazi siwezi kufanya. Nataka nikwambie jambo moja tu. Wanawake wana tabia moja kidogo sana. Yaani kuna vitu ambavyo vinamfanya mtu aishi kwenye mahusiano ambao wewe mwenyewe mwanaume utaanza kujiuliza, huyu mwanamke ni mimi tu ananifanyia hivyo au kwamba ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamke anaweza akawa ni mfanyakazi, anaweza akalipwa mshahara mzuri, ni mfanyabiashara, ana hela nzuri, alafu sasa wewe mwanaume kama hauna ufahamu na hauna akili ya kujua kwamba kuna saa mwanamke ana hela yake mfukoni kabisa, lakini nataka nikwambie kwamba kwa hiyo issue ya capacity iko hivi kwamba mwanamke anatamani hata buku yako 1000 tu. Yaani ile 1000 unayempa kwamba mke wangu anunue vocha, anajisikia amani na furaha ya ajabu hata kama anayo mfukoni, anajua tu kwamba nimewezeshwa, anajua mwanaume huyu ananithamini. 10,000 yako kwambia nenda kanunue hiki, nenda kasuke, nenda kafanyeje. Kwa hiyo issue sio kuwa na hela, issue sio kuwa na kazi nzuri, issue ni kwamba lazima capacity iwepo, uwezo wa kujitoa. Jitoe kwa mwenzako ili muweze kuishi kwenye mahusiano yenye amani na yenye furaha kubwa. Lakini wewe ukisema kwamba siwezi kumpa kwa sababu anafanya kazi, siwezi kumpa kwa sababu hana hela, siwezi kumpa kwa sababu si nini, unajipotezea wakati, kwa sababu mwanamke huyo kuna saa anakutana na mtu mwingine anawaza huyo mwanaume huyo anatumia 5,000 ya vocha na anajua kabisa ni mfanyakazi, anamtumia 10,000. Ataithamini sana 10,000 ya mtu kuliko ile 100,000 unayempa kwa mwezi au kwa mwaka, ambayo pia ina masumango ndani yake. Kwa hiyo lengo kubwa la amani na furaha kwa mahusiano sio kutoa kikubwa, ni kutoa kile kidogo. Watu wengine kwamba tunashindwa kujielewa tu kwamba yani kuna kitu kinaitwa hata ubuyu tu ule wa 50, unakuja nao tu unamwambia baby huu hapa, unatengeneza bondi kubwa sana ndani ya moyo wa yule mwenza wako. Anajihisi, anajifeel kwamba ninathaminika hata kama ni kidogo. Akipokea kwa upendo, kwa kujua kwamba mnatengeneza nguvu ya amani na furaha ya ajabu na mnaishi kwa amani na furaha, mpaka watu wanajiuliza kwamba mahusiano yale wana nini, kuna nini kilichopo. Na ndio maana yake huwa asilimia kubwa unakuta kwamba kuna mtu ambaye hana kitu, hana maisha mazuri, lakini mwanamke aliye naye ana kazi nzuri, ana maisha mazuri, lakini heshima ni kubwa, mafanikio ni makubwa. Ni kwa sababu mwanaume yule akipata hata 20,000 au 10,000 yuko radhi yeye kutokula, anajinyima, anaileta zawadi kwa mke wake kwa sababu anaijua thamani ya mke wake. Na ndio maana unakuta hata yule mke wake au yule mpenzi wake, mwenza wake, anaanza na yeye kujua kwamba mume wangu naanza kumfanyia hiki, namfanyia hiki, namfanyia hiki. Sasa kwa taarifa yako, kama huwezi kutoa, huwezi kupokea. Huwezi kupokea kitu ambacho wewe huna. Usianze kutoa tu malalamiko, mshahara wa huyu mwanamke mimi siuelewi, mshahara wa huyu dada hapana. Ni issue ya wewe. Je, una receive, una give? Kwa hiyo lazima ujue kwamba ukitoa lazima ujue na wewe kupokea, na ukijua kupokea na wewe ujue kutoa. Kwa hiyo hii issue ya kabisa lazima mujitolee, mnatoleana, mnavumiliana. Pale ambapo hamna, vumilieni. Kwa hiyo uvumilivu unawafanya watu wengi wanashindwa. Ndio maana yake unaweza ukamvumilia mtu leo kwa sababu ya ile heshima aliyokuonyesha, anakuonyesha kila kitu chake, anakuonyesha uaminifu wake, anakuambia sina, unaelewa. Na wewe ukiwa unacho uko radhi kwenda kumuonyesha, kumwambia kwamba nimepata hiki, ni kwa sababu tayari yeye alishaanza kukuonyesha uaminifu mapema. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu ambacho wewe hujawahi kukifanya. Kwa hiyo usianze kulalamika na ukaanza kutengeneza vitu ambavyo vitaondoa amani na furaha. Kwa hiyo mahusiano mazuri na yenye amani na furaha ni yale mahusiano ambayo yana aina hii ya kujitoa na kuvumilia. Issue hiyo ni namba 3. Na narudia tena, ili kwenye ndoa yako kuwe na amani, nimekuambia kwamba kuwe na amani na furaha inawabidi wahusika wawe na uwezo wa kutambua na kushiriki kikamilifu katika kujenga, Boresha na kudumisha upendo kwa pamoja. Kwenye mahusiano ya aina yoyote lazima kuwe kujenga. Kujenga sio nyumba, kushirikishiana na kuboresha na kudumisha upendo kwa pamoja. Kwa hiyo haya mambo manne ya kwenye capacity na kufanya kwamba uende. Na jambo lingine la nne ni contribution. Contribution hii ni aina hii ni pia ni pale ambapo kila mmoja anajitoa kuchangia chochote ili mradi tu mahusiano au ndoa yenu ikuwe na kushamili kila siku. Uwezo wa kujitoa, yeah? Unajitoa kuchangia chochote, contribution. Ukikuta kwenye mahusiano yako au kwenye ndoa, yani kwamba kuna, yani mtu anasema mimi ni mama wa nyumbani. Hii issue ya mama nyumbani imeleta athari kubwa sana, kwa sababu wewe unasubiria tu kupewa, unasubiri kila kitu kupewa, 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 kupewa. Mwisho wa siku unashushwa thamani, unakuwa huna thamani, una gharama. Wewe ni mtu ambaye yani kazi yako ni kupokea tu, huwezi kushiriki chochote, huwezi kuchangia chochote. Na ndio maana yake unakuta watu kama hawa kwenye mahusiano, mwenzi wake hawezi kumshirikisha ishu yoyote ya kibiashara, ishu yoyote ya kujenga nyumba. Unashangaa tu tukio limetokea, unaambiwa twende sehemu fulani, unaenda kuonyeshwa nyumba, hujui msingi ulianza lini, hujui uwanja ulinunuliwaje, hujui jina limeandikwa nini. Ni kwa sababu wewe hauna contribution ndani yako. Yaani wewe hauchangii chochote, huna wazo jema, huna wazo zuri, hujui chochote kinachoendelea kwa habari ya mahusiano au ndoa yako. Upo upo tu, kumekucha kuja kucha, umekula ujala, wewe upo upo tu. Kwa hiyo huwezi kuwa na yaani huwezi kuona thamani, na mtu yule hawezi kuona thamani yoyote, kwa sababu tayari wewe ni mtu ambaye una kuchangia, uchangii chochote, una contribution ndani yako. Maana yake ni kwamba huwezi kuwa na jambo lolote linaloweza kukuletea faida. Kwa hiyo mahusiano ambayo hayana kuchangia kitu chochote ni mahusiano bubu na mahusiano hewa, na mwisho wa siku huyo mtu ataanza kupunguza kidogo kidogo. Mwisho wa saa unaanza kusikia mtu anasema kwamba mimi nimemkatia tamaa sana huyu mtu, mimi siwezi kuwa na mtu ambaye ni mzigo kwangu, mimi siwezi kuwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hauchangii chochote. Mahusiano ambayo umeingia au upo na hujui kuchangia chochote, ukao ukijua kwamba huwezi kupata amani wala furaha. Na ni pale ambapo kila mmoja wenu anahisi na kuona kuwa anastahili kuhudumia mahusiano au ndoa yenu kwa dhati kabisa pasipo kuhisi anatumika bure. Watu wengi, kwa mfano watu ambao hawajaoana walio kwenye mahusiano ya uchumba, mchumba ana hofu ya kumfanyia mwanaume kitu kwa sababu anawaza anaweza akafanya, mwisho wa saa akaachwa au akaachika, alafu akawa na mtu mwingine. Kwa hiyo anahisi kwamba hata nikichangia ninakuwa kama ninafanya kitu cha kazi bure. Ndio maana nawaambia usiingie kwenye mahusiano kama huna lengo la kumuoa. Na wewe kijana wa kiume, usianzishe mahusiano na binti wa watu kama hauna nia ya kumuoa au kama lengo la kumuoa lipo. Unaanzisha mahusiano ya nini? Ndio hapo unajikuta kwamba unaanza kubeba malaana na mauchungu na machozi ya wanawake wengi. Na ndio maana watu wengi sasa hivi wako kwenye shida za mahusiano, changamoto za ndoa, kwa sababu kuna machozi ya wanawake huko nyuma waliolia. Umewaliza wanawake wengi. Wengine mmezikataa mimba, wengine mmefanya abortion kwa wanawake, mmetoa hela zenu. Leo hii kuna vitu ambavyo unavipitia kwenye mahusiano au kwenye ndoa yako vya uchungu, ni kwa sababu kuna milaana iko hapo. Ndio maana nasema kama hauna mpango na huyo dada wa watu, huna issue yoyote, yani wewe kwamba umemtamani tu uwe naye umtumie, ukaa ukijua wewe na wewe unakuja kuwa na watoto wa kike na wa kiume, ukaa ukijua kwamba apandacho mtu ndicho anachokivuna. Kwa hiyo ukipanda jambo tegemea kuvuna. Kwa hiyo mimi nataka kukuambia tu kwamba contribution ambayo kama mwanaume hauna na mwanamke hauna, ukaa ukijua kwamba yani usiwe tu kwamba hata nikitoa kwamba naona kama mimi natumika bure. Na ndio maana yake unakuta mtu analala na mwanaume, anadiriki kumwambia nipe pesa kwa sababu akubali kutumika bure. Kwa hiyo unakuwa kwamba unauza mwili, unakuwa kwamba wewe ni mpenzi wa kuuziwa. Yaani kama anamwambia mwanaume kabisa, kama unataka kuja kwako nipe 100,000, kama unataka nije kwako leo nipe. Kwa hiyo haya sio mahusiano ya kuishia ndoa, haya ni mahusiano ya kutimizana tu haja za miili yenu, na mwisho wa saa unakuta kwamba mnaingia kwenye uchungu. Siku mnaachana ndio unashangaa mtu anaingia kwenye uchungu ambao utamletea shida.
Pasipo kuchangia chochote kwenye ndoa au mahusiano yako, basi kuwa tayari kujihisi haupendwi, kwa sababu ili upate furaha na amani inabidi ushiriki kuyatengeneza mazingira yatakayokupatia hiyo furaha na amani. Kwa hiyo ukawa ukijua kwamba ishu za kulalamika, nyewe wanaume na nyewe wanawake, ishu za kulalamika kwamba huyu anipendi siku hizi, huyu anifanyii hiki, anisaidii hiki, afanyi hiki, inapelekea kujua kwamba huyu mtu anipendi na huyu mtu yuko na mtu mwingine. Kumbe hata sio, ni kwa sababu tu kwamba hauchangii chochote kwenye yale mahusiano au kwenye ile ndoa. Kwa hiyo lazima ujihisi tu haupendwi, na hiyo ipo sana kwenye ndoa nyingi. Wanawake wengi wanahisi na wanajua kwamba hawapendwi kwa sababu mwanaume hajawahi kumshirikisha kitu, mwanaume hajawahi kumwambia kwamba anafanya jambo fulani, anashtukia tu TV hiyo hapo mpya, anashtukia tu kitu cha mtoto kiko hapo kipya. Kwa hiyo anahisi naanza kutengeneza ndani yake kwamba asipendwi. Lakini nataka nikwambie leo, kama hujatengeneza mazingira ya kuchangia kitu chochote kwenye mahusiano au kwenye ndoa yako, ukawa ukijua kwamba huwezi kuipata furaha na wala huwezi kuipata amani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitakavyokupelekea sasa wewe kuona kwamba nakubalika au sikubaliki. Kwa hiyo mpaka na hapo vitu vyangu hivyo vinne vizingatie sana na uvitilie maanani, na ujue kwamba kupitia hivyo vitu vinne vitakusaidia sana. Ya kwanza nimekwambia angalia, nimekwambia kwamba cha kwanza uliyempata, ukimpata aliye hivi umempata unayemtafuta maishani mwako. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye mambo ya chemistry mnaendana, ukimpata mtu ambaye ana capacity, ukimpata mtu ambaye ana characters zinazo, tabia zinazoshirikishana vitu na contribution, ukawa ukijua uliyempata huyo ni sahihi kwenye maisha yako. Mungu akupe neema ya kutambua hivyo vitu na uweze kuvipambanua. Uliye tayari umeshaingia, rekebisha au sawazisha. Uliye bado na ambaye unaanza, angalia kuchuja hivi vitu na kuanza kuviangalia kwa undani kama unavyoanzisha mahusiano. Kama hauna hivyo vitu, basi vitengeneze ndani yako, alafu then nenda kafanye kwa mwenza wako, na Mungu atawasaidia na mtakuwa na mahusiano yenye furaha na amani siku zote. Nakupenda sana, tukutane wakati ujao.